Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoisoma ni ndani ya surati Ibrahim. La in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru nitawazidishieni, mtakapokufuru inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali na ni nzito. Ukiangalia maneno haya ya Allah tabaraka wa taala na waqi tuliokuwa nao katika jamii zetu, utakuta kwamba jamii bado haijajua thamani ya maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, kwamba ziada ya chochote ambacho mwanadamu anatamani akipate ni lazima ashukuru kwanza kile ambacho anacho mikononi mwake. La in shakartum la azidannakum, mtakapozishukuru neema za Allah nitawazidishieni katika hizo neema. Leo ukiangalia sisi tuna neema ngapi za Allah tabaraka wa taala ambazo kwayo tulitakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Tuna neema ya kuona, tuna neema ya siha, tuna neema ya kuzungumza, tuna neema ya amani katika nchi zetu, tuna neema mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala kama waja wake ametuneemesha neema hizo. Yeye akatutaka tushukuru tu, kuzitambua na kuzikiri kwamba zile ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na tunapokiri neema zile na kuzitambua na kuzikubali neema zile kwamba zatoka kwa Allah, Allah yeye ameweka ahadi ya kutuzidishia neema zile. La in shakartum la azidanakum, mtakaposhukuru neema za Allah anasema nitawazidishieni. Leo neema za Allah hatuzishukuru, kuzishukuru kwa kufanya yale ambayo yanamfurahisha. Maana shukurani iko ya namna mbili au zaidi ya namna mbili. Shukurani ya kwanza ni mtu kusema alhamdulillah ala ni'matillah, kwamba namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema yake hii aliyonineemesha. Lakini shukurani ya pili ni kumwabudu yeye na kufuata maamrisho yake. Maana yake kama wewe amekupa neema ya afya njema, amekupa neema ya uhai, amekupa neema ya watoto, amekupa neema ya kuzungumza, amekupa neema ya kuona, amekupa neema ya kutembea, amekupa neema ya kupumua, neema mbalimbali alizokupa Allah tabaraka wa taala, wewe ukaonyesha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maamrisho yake, ukasimamisha swala kwa wakati wake kwa jamaa, ukawatenda wema wazazi wawili, ukaacha maamrisho yake. Haya yote yanachukuliwa kwamba wewe unazishukuru zile neema za Allah tabaraka wa taala.
Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea kuweka wazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yamo katika kipindi chetu hiki cha Thamaratul Uqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idh qala rabbukum, kumbukeni pale aliposema Mola wenu kuwaambia nyinyi, alipowapa idhni ya kwamba la in shakartum la azidannakum, la in shakartum rabbakum, kwamba nyinyi mkimshukuru Mola wenu bitaatikum, kwa kufanya mambo ya taa, iyahu, kumtii yeye Allah, fima amarakum, katika yale yaliyoamrisha, wanahakum, na aliyowakataza, la azidannakum, bali nitawazidishia. Kwa hiyo anasema kwa maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji kwetu sisi shukurani. Tumshukuru Allah kwa zile neema alizotuneemesha. Wallahi, lau tutataka kuzihisabu neema za Allah ambazo amezotupa sisi ili tuweze kumshukuru nazo, wallahi hatuwezi kuzihisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mtazihisabu neema za Allah basi hamwezi mkazidhibiti. Kwa hali hiyo tutakiwa sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum, lao mtamshukuru Allah kwa kufanya yaliyo ya taa na kuyafanya yaliyoamrishwa na kujikataza kujiepusha na yaliyokatazwa, basi ametuahidi Allah kwamba atatuzidishia sisi, na kutuzidishia kwake ni kutupa sisi, kutulipa yaliyo ya kheri. Kwa hiyo hii ndiyo maana yake, liannahu lam yajri litaa fi hadha dhikr fayuqalu in shakartumuni alaiha zidtukum minha, mkinishukuru nitawazidishia. Wa innama jara dhikru alkhabar, imetajwa hapa habari hii an in'ami llahi ala qaumi Musa, kutokana na neema ambazo Allah alizowapa watu wa Musa. Wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum, pale Musa alipoambia watu wake, hebu kumbukeni neema za Allah juu lenu. Kisha akawapa habari anna Allaha a'lamahum in shakaruhu ala hadhihi ni'ma, Allah amewaambia lau watamshukuru katika neema hii, zadahum, atawazidishia. Kwa hiyo falwajibu almafhum an yakuna ma'na alkalam zadahum min ni'amihi, kwamba Allah atawazidishia katika neema, la mimma lam yajri lahu dhikra min at-ta'a, si katika kile ambacho hakikutajwa. Illa an yakuna uridu bihi la in shakartum fa at'itumuni bishukrin, basi nikiwa mtanishukuru nyinyi, basi nami nitawashukuru. La zidannakum min asbabi shukr ma yu'inukum alayhi, nitawazidishia sababu za shukurani ambazo zitawasaidia katika hilo. Wala in kafartum, na lao mtakufuru hamtomshukuru Allah, inna adhabi la shadid, jueni kwamba adhabu zangu ni kali mno. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Allah juu ya neema alizotuneemesha, na Allah ameahidi kutuzidishia.
Mimi nikikupa kitu nikahisi vile ulivyokipokea, nikahisi vile ulivyokithamini, nikahisi vile ulivyofurahi, wanipa nguvu na mimi siku nyingine fulani bwana mtunzaji kweli bwana, umenipa simu yako hii, umenipa simu hii bwana, nakuona bwana, hebu chukua na wewe smartphone hii bwana. Nikaona vile ulivyoipokea, vile ulivyoithamini, nikaona vile ulivyoipa thamani, basi hii peke yake yapelekea kwamba kuzidishiwa nini, nitahisi kwamba wewe una shukurani, wastahiki upewe chengine. Lakini kinyume chake, kama utafanyiwa kitu na ndugu yako alafu ukaja ukakidharau, bwana mimi nilijua anipa nini bwana, kumbe anipa shilingi, kazi yote niliyofanya bwana anipa shilingi 500 bwana, au mimi najua anipa kitu gani, kumbe kanipa duda ili bwana halina maana yote. Unachofanya unapopewa kitu ukakipokea katika lugha ya kukithamini, ukakipokea kuona kwamba mpaka yule aliyetoa akahisi kwamba umemfurahisha, wapelekea baadaye akuzidishie, atakupa hiki na atakupa na chingine. Na ikiwa kinyume chake, umefanyiwa kitu na ndugu yako, yeye mwenyewe aona akafanya kikubwa, alafu wewe unayepokea ukawa wakipokea kama vile waona kitu cha kawaida, hakina maana yoyote, akionyesha sura hii kwamba walichopokea kwamba hakina maana, unamfanya siku nyingine asiwe na hamu ya kukusaidia tena. Lakini unapoonyesha hisia na unapoonyesha furaha kwamba ulichopewa na ndugu yako kina thamani zaidi, na akakuta kwamba vile unavyokitunza wafanya wajitengenezea mazingira baadaye aje akupe tena. Ndio Allah aliposema la in shakartum, kama mtanishukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni. Kana kwamba kuna ishara mbali, kama mtakufuru, kama hamtovithamini hivyo ambavyo mlivyopewa na Mwenyezi Mungu, basi inna adhabi la shadid, adhabu za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kuna vitu vingi vimeondolewa, kwa maana kama yani, maana wewe huna shukurani, na kama mtu hana shukurani, Basi huyu mtu ana roho mbaya. Ukimwona mtu ana shukurani na vitu anavyopewa na ndugu yake, basi ujue huyo mtu ujue ni mtu mwema na ni mtu wa shukurani na ni mtu mzuri. Kinyume chake, ukipewa kitu ndugu yako hauonyeshi shukurani, ni kuonyesha kwamba una roho mbaya na una chuki na huna tabia nzuri. Tabia nzuri ni kupewa kitu ukakithamini, ukakipa kadari yake. Tuwe katika imani, tuwe na moyo ya kushukuru vile ambavyo tunapewa na ndugu zetu, ili tuweze kupata vingine vya ziada vikubwa kuliko ambavyo tumepewa katika hatua ya mwanzo. Kwa sasa ni kuaga ndugu katika imani, nikwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika kipindi kingine kifuatacho.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini